Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa.
Mshambuliaji hatari na nahodha wa timu ya Simba Sports Club John Raphael Bocco, ambaye wiki mbili zilizopita alikuwa majeruhi, siku ya jana alifanikiwa kurejea mazoezini na kufanya mazoezi na wenzake ambao wanajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar ya kutoka mjini Morogoro. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. John Bocco alikosa mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambapo timu yake ilicheza dhidi ya JKT Tanzania na timu ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Hivyo sasa Simba anajiwinda kwa mchezo wa pili wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambapo utapigwa leo mapema saa 10 jioni. Simba watawakaribisha Mtibwa Sugar. Kurejea kwa mshambuliaji John Bocco kumepokelewa kwa furaha kubwa na kocha wa timu hiyo ya Simba Sports Club Mbelgiji Patrick Aussems, ambaye siku za hivi karibuni alinukuliwa na waandishi wa habari akisema kwamba timu yake sasa inakabiliwa na changamoto kubwa ya majeruhi hasa katika eneo la ushambuliaji, kwani ukimwacha Meddie Kagere, washambuliaji wengine wote waliobakia ni majeruhi na hajui muda gani watapona. Ikumbuke ya kwamba John Bocco pamoja na Meddie Kagere msimu uliopita walitengeneza combination hatari ambapo walifanikiwa kufunga mabao mengi ambayo yaliiwezesha timu yao ya Simba kufanikiwa kutetea taji la Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara.